Uongozi umesema mchezaji huyo anatarajia kuja leo, ila kuna mengineo ambayo yanaendelea kuhusiana na usajili wake. Kwanza kabla ya kuja kujadili mawili matatu, tupate nafasi ya kusikia kutoka kwa meneja wa Young Africans. Huyu ni Walter Harrison kuhusiana na timu hiyo na maendeleo yake na maandalizi kwa ujumla kuelekea kesho ambapo ligi inataraji kurejea rasmi.
Maandalizi yanaendelea vizuri so far, kama ambavyo unajua tumekuwa kwenye mazoezi tangu tumalize michezo yetu miwili, isipokuwa wachezaji wale ambao walikuwa kwenye timu ya taifa wakicheza mchezo dhidi ya Uganda ambao ulikuwa ni wa nyumbani na ugenini. Wachezaji wengine wote wamekuwa kwenye mazoezi na kila mmoja yuko sawa, isipokuwa Christine Ngushi tu ambaye yupo kwenye kurejea baada ya operation aliyofanya, ameshaanza mazoezi madogo madogo. Kwa hiyo wengine wote wako sawa na wamekuwa wakitrain pamoja, na tunawasubiri wale ambao timu ya taifa watakaokuja kwa ajili ya kujiunga na wenzao na mwisho wa siku kwa ajili ya mchezo unaofuata dhidi ya Azam.
Kwa hiyo so far tunaweza tukasema kila kitu kinaenda vizuri kuhusiana na maandalizi ya mechi inayokuja.
Everything is good mpaka sasa hivi kaka, kila kitu kimeenda sawa, tunamshukuru Mungu pia. Na kwa wale ambao kwenye timu ya taifa hamna mtu yeyote ambaye ameweza kupata majeraha, kila mtu yuko sawa, kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya mchezo.
Kisinda ameshaungana na wenzake.
Ataungana na wenzake na itategemea mambo mengine ya kiutawala ambayo anaendelea. Kama atakuwa tayari, anaweza akawa sehemu ya mchezo. Kwa hiyo majukumu haya yanafanywa na watu ambao kwenye utawala. Kama kila kitu kitakamilika, atakuwa sehemu ya mchezo. Isipowezekana, itakuwa mchezo unaofuata.
Kwa hiyo tunavyozungumza Kisinda yuko Tanzania.
Atafika, atakuwa mjini.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Young Africans? Tayari mmeshashushwa katika nafasi ya kwanza pale na mko nafasi ya pili, mtarejea kileleni?
Na kikubwa ambacho sisi tumekuwa tukihitaji kwa mashabiki wetu ni support ambayo wamekuwa wakitupa. Wamekuwa na sisi kwenye michezo ya kanda ya kaskazini, wametoa support kubwa sana, na point 6 ambazo tumezivuna, na wao wana mchango mkubwa sana ambao wametoa. Tunaomba waendelee kutupa support kwenye mchezo wetu wa kwanza ambao tunacheza nyumbani msimu huu, ili tuweze kuendelea kuweka rekodi zetu vizuri za kuweza kushinda mchezo na kupata alama. Kwa hiyo tuna appreciate kila jambo ambalo wanalifanya na tunaendelea kuwaomba waendelee kutupa support uwanjani pia, lakini pia kununua bidhaa za timu na mwisho wa siku waweze kuwa sehemu ya maendeleo ya timu yetu.
Yes, Walter Harrison. Kisinda bana anawasili leo. Anwar, mbona unahema sana?
Sihemi, anatakiwa kuja kazini. Ameshasajiliwa?
Anatakiwa ripoti kazini.
Yeye aripoti kituo cha kazi. Aanze kazi. Kwa hiyo si kitu cha ajabu, anatakiwa kuja kazini, mambo mengine yaendelee, na alishatangazwa kama ni mchezaji wa Yanga. Na hicho ndio cha muhimu kwake yeye, kuja kuendeleza pale alipoishia.
Anatakiwa aje aanzie Alipo.
alipoishia.
Kwani aliishia wapi? Mwamba huyo hapa. Leo tunaweza tukamwona katika ardhi ya Tanzania.
TK Master.
TK Master Tuisila Kisinda.